Queen Elizabeth, by the way, TWENZETU KUTALII leo tunaona mnaazimisha pia, si ndio?
Yes.
Tutarajie nini na matarajio ni yapi kupitia event hii ya leo kupitia hapa Serena?
Matarajio ni kuhamasisha Watanzania na kuongeza idadi ya watalii wa ndani. Unajua tumekariri kwamba utalii ni kitu kinafanyika na wazungu tu. Sasa nia ni kuhamasisha Watanzania wabebe ule utamaduni wa kutembelea vivutio vyetu.
Okay. Pia umekuwa kati ya mmoja wa watu ambao wameweza kuhamasisha hiki kitu. Nataka kumwambia nini Mheshimiwa Waziri kupitia sekta hii? Kipi afanye zaidi kuonyesha mabadiliko kwenye utalii?
Kwanza waendelee kushirikiana na mabalozi kama sisi. Hii kitu haiwezekani bila wizara kuisupport. Tutawapelekaje watu kwenda kutalii kama wao wasipofanya sponsoring? Kwa hiyo ni kwanza tumemsikia hata tangu kwenye hotuba yake kama support, kwa waendelee kufanya juhudi kama hizo.
Okay. By the way, pia tunazungumzia Miss ambaye sasa hivi ameweza kutoa ubingwa wako, umeweza kumkabidhi wiki iliyopita. Ye kwako unaweza kumshauri nini kupitia uhamasishaji? Yote tunaona umebase kwenye utalii. Wewe unaweza kumshauri nini abase kwenye nini zaidi?
Unajua swala la kubase si ni vile yeye anapenda kutumikia Tanzania yake. Mimi kama dada yake I just mshauri yeye akae kwenye mstari kama dada yake. Mimi tena kipumbavu haisaidii.
Okay. Tuzungumze sasa baada ya utalii tuone nini project gani inakuja pia.
Jamani, tunakwenda mdogo mdogo. Usiku wa leo ni TWENZETU KUTALII. Baada ya hapo tutakutana tena hivi, tunazindua, tunakula, tunasherehekea, mambo maisha yanaendelea.
Mbuga gani tutatembelea kwenye TWENZETU KUTALII?
Nyingi nataka kwenda, sio kwenda, mimi nishaenda kuwapeleka watu Selous, watu waende Mto Mao, waende Mikumi, waende Ruaha, twende bustani ya Kitulo, alafu tena kuna ile Burigi Chato hii mpya iliyozinduliwa juzi juzi tu hapa.
Okay. Sawa, maliza basi. Wadau, serikali na kutazama wameshaona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umeweza kuhamasisha watu kupitia utalii. Nini unataka kuambia Elizabeth?
Kwanza niwapongeze kwa jitihada ambayo tayari wanazifanya na kwa kuonesha hata nia, na umeona umefika watu ambao ni muhimu usiku wa leo. Waendelee kunini kututia joto vijana, kutuhamasisha zaidi.
Okay. Mfano kama mbuga gani hivi naweza nikakupa jina la mnyama gani unayempenda faster faster?
Twiga.
Kwa nini twiga?
Mimi mwenyewe mrefu kama twiga.
Hata mimi mwenyewe mrefu vile vile.